Oye! Katibu mkuu oye! Mama Samia oye! Ndugu Katibu Mkuu, nichukue nafasi hii kwa mara nyingine kukukaribisha tena Moshi. Ninajua muda niliopewa ni mdogo sana, lakini mambo tuliyofanya na mambo ambayo Mama Samia ametuwezesha kwa miaka 4 ni mengi, nahitaji lisali moja mwenyewe, lakini kwa sababu muda haupo niende kwa haraka. Ninaanza ya juzi, wiki iliyopita. Ndugu Katibu Mkuu, tuliahidi kuiangalia sekta ya utalii na tuliahidi kuangalia maslahi ya mapota. Bajeti tuliyoipitisha Jumatatu, tumefanya mambo mawili makubwa. Leseni za tour operator Mlima Kilimanjaro tumepunguza kutoka dola 2000 mpaka dola 1000. Lakini leseni za magaidi ilikuwa dola 50 kila mwaka. Mheshimiwa Mama Samia ameridhia ni shilingi 100,000 kwa miaka 3. Moshi oye! Lakini ndugu Katibu Mkuu, katika utekelezaji wa ilani, ukiacha kwamba kila mwaka tunazunguka kata zote mikutano ya hadhara, tunafanya mkutano mkuu wa jimbo kila mwaka kuelezea utekelezaji wa ilani, lakini tumezunguka mikutano mikuu ya kila kata kuyasemea hayo hayo. Lakini la msingi, mambo yote tulikuwa tuna vipaumbele 9 kwenye uchaguzi, 10, 9 vimepata fedha, 9 vimepata fedha, viko kwenye ngazi mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuliobakiwa nacho ni kimoja tu cha kuongeza eneo letu la mipaka kutoka kilomita za mraba 58 kwenda 142 ili tuwe jiji. Ngazi zote za halmashauri, wilaya, mkoa mpaka taifani tulishakamilisha. Tulipata GN namba 219 ya tarehe 15 Julai 2016, na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi wakati huo Lukuvi alitia saini tarehe 26 mwezi wa 6 2016. Tunasubiri tu mamlaka hii iseme na sisi tutekeleze. Ndugu Katibu Mkuu, swala hili ni la muhimu sana kwetu kwa sababu zifuatazo. Moja, maeneo yetu yote ya makaburi yamefikia mwisho, tutakosa mahali pa kuzika. Lakini maeneo ya dampo tulishamaliza na yamejaa, imebidi tununue Moshi Vijijini. Changamoto, barabara ya kwenda dampo ni ya Moshi Vijijini, hatuwezi kuirekebisha kwa fedha za TARURA za manispaa, tunalazimika kutafuta wadau wa kurekebisha barabara hiyo, ni mbaya na magari yetu yanaharibika sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, chonde chonde hilo naomba ulibebe. Lakini niwaonyeshe vile vile swala hilo ambalo linawagharamisha hata nyie serikali. Hospitali ya wilaya kama kipaumbele. Tanzania nzima mnajenga hospitali za wilaya kwa bilioni 3.5 kwa sababu mna maeneo eka 20 mpaka 50. Moshi mjini tulikosa eneo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, bado akatuhurumia. Sisi tunajenga kwenye eka 6 kata ya Ng'ambo, inabidi tujenge kwa ghorofa bilioni 7.5. Kwa hiyo huo ufinyu hata ya serikali inawagharamisha sana, lakini tunawashukuru sana, mkandarasi anaendelea na kazi, hospitali tunayo. Moshi oye! Ndugu Katibu Mkuu, tuliutangaza na kuzunguka na kuusemea uwanja wa ndege. Tupelekee shukrani za dhati kwa Mama Samia. Tumepata bilioni 12, kazi inaendelea, uwanja wa ndege unarekebishwa ili uweze complement pamoja na mambo mengine utalii. Ombi langu Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna makazi ya watu pale, kuna watatu ambao hawana hati kabisa, ambao kikawaida hawastahili fidia, lakini tumewaombea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameandika barua na mimi nimewaombea kwa waziri, na wewe tusaidie wale walipwe, lakini na wale wenye nyumba, ili uwanja wetu uwe unafanana na sura ya Moshi, Basi walipwe wote fidia ili uwanja wetu uweze kuwa wa kisasa. Moshi oye! Moshi oye! Ndugu Katibu Mkuu, kwenye afya tunamshukuru sana Mama Samia, na ndio maana nasema kwetu sisi Moshi mjini hatumdai sana sana, anatudai kura. Uongo kweli? Mama Samia oye! Kwenye afya, Katibu Mkuu, tumepata vituo vitatu vya afya, viwili vimeshakamilika, kata ya Shirimatunda, kata ya Msandaka. Kiboriloni kinaanza mwaka huu. Kule ng'ambo hospitali ya wilaya inaendelea. Hapa nyuma ya jukwaa lako, jengo la mama na mtoto, zimeshaletwa bilioni 12. Tuna emergency mpya, ICU mpya, jengo la mama na mtoto linakamilishwa. Hapa pembezoni ya hili jengo linalolitazama tumeshakamilisha design ya mortuary na pathology ya ghorofa hapa. Yote kazi ya Mama Samia. Mama Samia oye! Kwenye afya KCMC, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kulikuwa kuna jengo la matibabu ya kansa kwa kutumia mionzi, wamecheza nalo imeshindikana. Mama Samia alikuja miaka 50 ya KCMC, aliahidi na ameshaleta fedha zote, jengo limekamilika. Matibabu ya kansa kwa mionzi Tanzania yatakuwa yanafanyika sehemu tatu: Bugando, Ocean Road na KCMC. Nani kama Mama Samia? Moshi oye! Kwenye elimu ndio usiseme, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumejenga sekondari mbili zimeshakamilika, Lucy Lameck hapo Majengo, Msandaka kule Msaranga, na kata ya Karanga na yenyewe inaenda kupata kesho kutwa. Shule za msingi mbili, Mshikamano kule Pasua, Tumaini, zimeshakamilika. Madarasa zaidi ya 220 kwa shule za sekondari na msingi. Shule ya Old Moshi pale, mabweni, madarasa, vyoo, chuo cha ushirika, ukumbi wa mihadhara wa kisasa pamoja na maktaba. Kila mahali tumegusa. Barabara za pembezoni tuliahidi. Leo nataka niwaambie, nimechungulia design ya ile barabara inayoanzia kule Ruaichi ambayo itakuja mpaka Bomambuzi, mpaka Njoro. Eneo la Msufini kuna roundabout. Yaani barabara ya Msufini, barabara inaenda Ruaichi, pale kuna mzunguko. Nani kama Mama Samia? Mama Samia oye! Lakini tulipata majanga ya moto ya mara kwa mara, kulikuwa kuna shida ya magari ya zimamoto. Wanamoshi wamenituma, nimekwenda nimepigana, yametolewa magari 12 Tanzania nzima. Moshi mjini tumepata moja jipya liko hapa. Mama Samia oye! Ndugu Katibu Mkuu, na kesho nina tebo hoja binafsi bungeni kesho ya kuomba halmashauri ziruhusiwe kwa ubia kumiliki vifaa vya zimamoto kama ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo Katibu Mkuu, wenzangu wa Moshi hapa, kesho asubuhi niko ndani ya mjengo na mtwana anapeleka hoja zenu. Lakini tunamshukuru Mama Samia, pamoja na kuunguliwa, gharama zile za ujenzi zilionekana ni kubwa. Serikali ya Mama Samia imekubali kutuongezea fedha na jengo la soko la Mbuyuni mkandarasi amekabidhiwa jana, kazi inasubiri. Katibu Mkuu, ofisi yako kupitia katibu mkuu aliyekuwepo walituahidi kuturekebishia soko la Manyema. Silileti kama malalamiko, ni eneo la kugusa tu. TAMISEMI wameshatoa fedha, lakini ofisi ya ardhi wamesema hawawezi kubadilisha matumizi, lakini wanatupa kitu kinachoitwa right of use. Mama Samia ametupa hela za barabara, hela za vituo vya afya, hela za elimu, hela za madarasa. Kwa mwaka huu tulipoingia sisi tumejenga uwanja wa kisasa wa michezo wa Majengo kwa fedha za ndani milioni 630. Lakini waziri wa michezo amekubali kuturekebishia uwanja wa Memoria kwa ajili ya michezo ili timu zitakazokuja AFCON zitakazokuwa zinacheza Arusha zipate nafasi ya kuweka kambi hapa Moshi, walale kwenye hoteli zetu na sisi tupate hela. Moshi oye!
Mheshimiwa mbunge alipopanda hapa ameongelea habari ya, kaongea vitu vingi, lakini leo acha niguse vichache kwa muda huu, kwa sababu ya muda nitagusa vichache.
La kwanza ameongelea swala la hati ya soko la Manyema, kwamba soko linashindwa kuendelezwa la Manyema kwa sababu inatakiwa liwe na hati, na changamoto ni kupata makubaliano ya kufikia mwafaka kati ya Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Ardhi. Sasa kupitia mkutano huu nawaelekeza Waziri wa Ardhi na Waziri wa TAMISEMI wakutane wiki hii watatue tatizo hilo, kwa sababu haiwezekani kwamba fedha zipo eti uamuzi ndio unaochelewesha. Mbunge amenihakikishia hapa fedha zipo, wameshakabidhiwa fedha za kutosha, lakini uamuzi ndio unaochelewa. Sasa fedha imewekwa kwenye akaunti inasubiri uamuzi. Sasa hili jambo la kijinga tu, sio? Kwa hiyo mawaziri hao wawili wakutane wiki hii. Leo ni juma ngapi? Jumatano. Wana nafasi ya kutosha, wakutane wiki hii walitafutia utatuzi jambo hili. Kwenye wiki ijayo watupe taarifa kwamba jambo hili limepatiwa ufumbuzi ili ujenzi huo uanze. Lakini pia mbunge ameongelea suala la mbunge kaongelea pia swala la stendi mpya. Ameongelea swala la stendi mpya. Swala la stendi mpya amesema zilishatoka shilingi bilioni 7 na milioni 800 na zikatumika kuanza ujenzi, lakini muda ukapita, ujenzi ukasimama kutokana na kukosekana fedha, lakini fedha zingine zimeshatengwa bilioni 6 kamili zimetengwa na tayari zimeshatangulizwa bilioni 2. Anasema changamoto iliyopo ni kwamba mkandarasi bado hajaitikia wito. Nadhani mkandarasi atakuwa alichoshwa pengine na fedha kuchelewa na pengine ameshapata kazi nyingine, lakini nitoe wito kwa waziri wa TAMISEMI kukutana na mkandarasi na kufanya naye mazungumzo ili aweze kuja mara moja kuendelea na kazi hiyo. Na mkandarasi anayetajwa ni mkandarasi mkubwa CRJE ambaye ana uzoefu mkubwa wa kazi hizi. Naamini waziri akikaa naye atafika mara moja na jambo hili litafanya nini? Litakwisha.